Ile siku niliona Manchester City wamekuja from 3-1 to 3-3. Nilijua ligi bado.
Tuseme tu Doku, bao ya Doku tu.
Bao ya Doku dakika 90 plus 7. Nikajua hii ligi bado iko safe.
Sagara.
Yes.
The title race is still on.
It's on.
It is back.
Iko ndani.
Man City with a 3-0 win pale against Brentford.
Yes.
Game imekuwaje?
Game iko poa. Manchester City walikuwa na chances nzuri sana, hata walikuwa wapige timu game.
First half walikuwa na chance gani?
Bao 7.
Eh?
Sasa kwa umeona venye tumejaribu. Tumefanya mambo yetu. Sisi kama Manchester City United. Na niwaambie, hii ligi iko safe. Nilikuwa nimelewa bro. Hii mambo ya kusema imeenda Nimeacha.
Kama unalewa kila weekend wewe.
Sasa nataka kunywa tu soft drinks, soda, maji, supu. Juu nimeona nikikunywa vitu Na concussion.
Na concussion.
Ya sauti yangu.
Game imekuwaje?
Game kwa best. Man City wame control. 3 points was enough. 3 goals was not enough. Walifaa watafute 5. But ni sawa, West Ham wanatupea hiyo moja.
So umesema bado kuna hopes.
Kuna hopes bro. Hata nikwambie kitu.
Nipatie calculations zako basi venye kuna hopes.
Ile siku niliona Manchester City wamekuja from 3-1 to 3-3. Nilijua ligi bado.
Tuseme tu Doku, bao ya Doku tu.
Bao ya Doku dakika 90 plus 7. Nikajua hii ligi bado iko safe. Hata nikwambie watu watajua kwa nini hii ligi kiisha, kwa nini hii 1 point Man City walijaribu kuianda dakika ya mwisho. Watu wanatuambia tu, hata Arsenal vizuri najua vizuri. Lazima hawezi win hizo games zilizobaki. Lazima upatikane. Na either kesho West Ham watupe one accordingly ama watupewe next hata tough more ama tuende kwa Crystal Palace tumalize.
Jeremy Doku.
Yes.
Kijana two games amesave Man City.
Ai bwana, huyu Doku maze. Doku amekuwa mkali sasa hivi. Doku amekuwa tayari.
Doku Messi, Doku Messi.
Mimi ananichanganya. Kakikati naingia hapo kwa box. Kitu inaingia huko 90.
Ni finesse.
90.
Top corner pale.
Goalkeeper hawezi guza. But yeye ndiye amesaidia niseme amebeba Man City na ni kama kijana ako so focused na ni kama anataka hii ligi.
Nilisikia kitu fulani Jamie Carragher akisema. 2 seasons back.
Yes.
Man City na Arsenal ilikuwa in the same situation.
Yes.
Man City ikadraw a certain game.
Yes.
Arsenal ikaenda 2 points ahead.
Yes.
Guess who won the league?
Man City.
Do you think that script is just about to be written again?
Kama kawaida, anytime wewe Man City na Arsenal, jua tu Man City itashinda. Hiyo ni kitu imeandikwa. Hii mambo ya Arsenal wanajifanya nayo haina shida, ni sawa. 74-76. Goal difference 41-40. Hiyo 40 itakatwa, hiyo 41 itakatwa moja na West Ham. Tubaki 76 bado 74 na game moja.
Na Arsenal wakishinda game zake zote.
Nani amesema utashinda? Hawatashinda. Tuko hapa, we are here to watch. Hawezi shinda. Hii sasa iko pressure hata kopie. Hiyo game baki yenye unacheza kesho inakaa game in hand. Ni hapa tu. Ni hapa tu. Ni hapa tu. Na West Ham Hapo wapake mafuta juu hapo miondoko itakuwa hapo kesho.
Game in hand. Umesema jamaa anataka kutoka relegation zone.
Bwana nakwambia Man City wanataka mayai ya Arsenal. Wamejangori. Washaibeba hivyo wanaiona. Wamejangori.
Umesema Man City ni kama wamegeuka majembe.
Bwana, wanataka damu, wanataka damu. Ni mbaya.
Kidogo tu.
Wanataka damu. Bro, enda na
Utambaje mafans wa ball sasa juu ni kama title race imerudi, Premier League inaanza kubamba tena.
Mpira imekuwa tamu maza. Sisi kama Manchester United fans tunafurahi maza. Bora tu adui ni moja na azidi kuteseka. Ni njaa na Arsenal. Yes.
So umesema kesho Arsenal ikishindwa kupiga West Ham.
Iwezi piga West Ham. Mimi nakuambia kesho bana, acha nikwambie, unaona penye tuko sasa hapa? Nataka muwatch video. West Ham haiwezi pigwa na Arsenal kwao. Hii timu haiwezi enda relegation. Hata si mwenye hata Arteta hawezi penda kitu kama hiyo. West Ham yenyewe imefight ligi iende relegation aje?
Ama ni rais hata taka.
Nakwambia acha nikwambie kitu. The least Arsenal can get in this game is a draw.
Na hiyo draw ni tamu.
Na ni tamu bado ni tamu juu hii kitu naona ikichukuliwa mabao na goal scored. Mabao na goal, Man City washafunga bao 72. Arsenal 67. 67. Haya, ukitoa hizo mabao ni 41-40. So wakidraw wanabaki tu hapo wametulia.
Do you think that we can witness the moment that we saw some years back when Aguero, the moment you just see Aguero, you know what I'm talking about, right?
Yes.
Do you think that we can witness such kind of moments again this season?
Yeah, hii season itakuwa noma. Juu hii season mazee, bana, hizi teams mbili. Hata hao wenyewe wanataka ligi lakini wame struggle. Hata hao wenyewe wanataka ligi lakini wame struggle. Sioni kama kuna mtu anaweza fika hata 82 points. Hii inaweza chukuliwa hata na 80 points sharp. Na goal difference. Juu ni mbaya. Is either Man City win game zao zote zimebaki ngapi? Zimebaki tatu, ndio tatu tatu, wako na tatu tatu. Hiyo ni 9 points. Man City wakiwin zote watakuwa na kitu 83. 83, I think 83, 83.
74. 74 plus 9.
Hiyo ni 83.
83.
Of which Arsenal bado hawajui kama watawin hizi zimebaki zote. So ni mbaya. So nakwambia hizi umeona watu wame struggle hivi, wao wawili wame struggle hivi. Hii season imekaa noma lakini ni sawa. Mimi bora Man City wamechukua. Hata wakichukua na 79, mimi niko safe.
Football fan.
Yes.
Utawaambia nini?
Ai mazee bana, tulikuwa tumekaza mazee.
First half mazee Brentford karibu watupe stress mazee, watutoe roho. But uzuri second half wametupea. Hawa na Wakamba West Brentford. Nawapenda sana na nyinyi watu mkipunguza tu maringo mafans wa Brentford mnaweza nona kama ngoima.
Anyway, to To lose.
To lose.
Hivyo ndio tumerudi kwa ligi.
Eh?
Na hivyo ndio tunaenda kubeba ligi.
Wewe ulisema ligi imeenda?
Nilisema tuko na hopes kidogo.
Peng.
Yes.
Man City shapiga pale Brentford 3 goals to nil.
Clean sheet.
Hiyo game imekuwaje?
Imekuwa fiti. Imeni nice sana.
Tuliona ile siku ulisema kwamba
Bado kuna hopes.
Bado kuna Ulisema mtafunga hiyo ingine lakini nimeona umefunga.
Nilisema bado tuko na hopes. Tumefunga sasa hiyo ingine tena clean sheet tatu kudingli. Ndio hiyo sasa. Hivyo ndio tumerudi kwa ligi. Na hivyo ndio tunaenda kubeba ligi.
Wewe ulisema ligi imeenda?
Nilisema tuko na hopes kidogo. Sasa hiyo hopes zimerudi na full force. Kwa sababu kesho West Ham inasababisha.
Utamaja mafans wa Man City na mafans wa Arsenal?
Mafans wa Man City hopes zirudi kabisa. Mtu asijaribu kusema ati ligi imeenda. Tunaenda kuchukua na goal difference. Alafu watu wa Arsenal imeenda hiyo. Hiyo msahau kabisa hiyo ligi. Mumeona vile wao watu wanafunga? Mumeona vile Marmoush anafunga? Mumeona vile Haaland anafunga na side mirror? Hai, msijaribu kuchukua hii ligi kwa sababu ni ya Man City.
Lini player mgani akumomba kwa hii game ya leo?
Leo nimebabika tu na Doku. Doku ndiye ananibamba kila siku. Season mzima Doku ananibamba tu. Kutoka apeane mimba ako sawa.
Sema tangu apeane mimba.
Kutoka apeane mimba.
Player mgani anaoga crush wako pale Man City?
Crush wangu wa Man City. Semenyo.
Semenyo. Tumeona leo karibu alete assist.
Leo karibu alete assist. Lakini sasa tuseme hivi, atarudi tu form. With time atarudi form.
Mafans wenye wana support, mafans wa Chelsea, Man United, club zingine wenye wana support waambia nini?
Wakae tu hapo nyuma yetu, watu support kabisa. Watu support kabisa mpaka tubebe hii ligi. Kwa sababu Arsenal ikibeba hii ligi itakaa mbaya. Itakaa mbaya kabisa.
Tulu.
Mafans wa Arsenal mazee, ligi bado haijaenda. Sisi hatuna shida na nyinyi mafans wa Arsenal, sisi tuko tu sawa.
Mr. White.
Yes.
After Chelsea drawing against Liverpool, Man City has successfully beaten Brentford 3 goals to nil.
Yes.
Game imekuwaje?
Game imekuwa fiti. Manchester United, Manchester City first half wame struggle but second half wakatuonyesha ile City yenye watu tunajua. Na mi in fact game ya Man City huwa inaniuma hata kuliko ya Chelsea sahi at the moment. Yeah, so nimefurahia venye Manchester As in wakishambuliwa shambuliwa pale inaniuma, nasikia tu heart attack as long as sijacheza na Manchester City kwa final.
Inakuuma in terms of what?
Then Manchester City is my second home. Juu zote tunavaa blue. So Manchester City, congratulations. Leo nilikuwa nataka niko nyuma ya City, hatutaki ligi iende tu rahisi hivyo. Tunataka hata kama Yeah, ikue at least wamechokea ni kitu hata wakicelebrate they deserve it.
Unataka hata kama Arsenal wanabeba ligi.
Yeah, so Manchester City waendelee tu hivyo. Sisi tuko nyuma yao. Sisi kama United Opposition. United Opposition tuta support City mpaka mwisho. Yes.
Now that the title race is back, unadhani itakuwaje? Hii ligi inashindwa lini?
Hii ligi itashindwa day 24. Juu ukiangalia pale West Ham hataki kwenda relegation. Mimi mwenyewe game ya Arsenal na West Ham ningetamani Arsenal win. Shida ni West Ham. Unajua kijana anaitwa Summerville. Unajua kijana?
Summerville namjua mbaya.
Bowen.
Jarrod Bowen.
Bowen anataka ende relegation na hiyo akili yote. Bowen unaweza imagine hata akienda relegation na hiyo akili yote.
Na Summerville?
Wezi. Wale jamani wanoma.
Kwa hivyo unamaanisha nini hapo kwa hii game ya Arsenal West Ham?
Si West Ham kichwa. 1-0, 2-0, 2-1. Yeah. Hizo ndio mabao.
Rasilimali zako zote.
Hizo ndio bao. Kesho West Ham wanacheza kama final. So tuwekee West Ham. West Ham najua tuko na hopes.
Utamaje kwa Arsenal juu title race is back? Ndio walikuwa wamesema ligi ishaenda.
Mafans wa Arsenal mazee, ligi bado haijaenda. Sisi hatuna shida na nyinyi mafans wa Arsenal. Sisi tuko tu sawa. Unajua sasa shida hatuwezi support Arsenal si wote. Hata sisi tungependa kusupport Arsenal but hatuwezi, haiwezi.
Kila mtu mwenye anataka amsupport amsupport.
Kila mtu mazee, kuna kitu inaitwa freedom of supporting. Unaweza support timu yote unataka. Ingekuwa tuna support, mimi sina shida ya mafans wa Arsenal, lakini ingekuwa tuna support Arsenal si wote, mpira ingekuwa boring. So ndio maana unajipata tu sisi tuna support City, wengine tuna support Chelsea. Yeah, so watulie, ligi bado pressure, watulie. Tuko hapo paka day 24 ndio tuamue mshindi ni nani.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Tulu.
Watu Arsenal. Bana, hiyo kitu ameweka kwa akili ati hii kikombe wanabeba. Bana, watoe mapema mapema. Juu hao mafans watakufa hawa.
Robert Kochil.
Yes.
The title race is back.
Yes.
Man City is now chilling just 2 points behind Arsenal.
Yes.
Game imekuwaje? Tumeona Man City imepiga Brentford.
Yes.
Game imekuwaje?
Ngoja kidogo nione kama hii inaongea. Oh, iko sawa, iko sawa.
Hii haihitaji kupigwa.
Ngoja. Oh, iko sawa, iko sawa. Mara tatu.
Game imekuwaje?
Umeona mara tatu?
Umeona mara tatu?
Mara tatu.
Kumaanisha nini?
Si leo bao ni tatu.
Bas game imekuwaje?
Game imekuwa fiti. Mwanzo second half. Tumefurahia sana. Tulikuwa tunataka tu change kidogo tu to 8 second half.
Player analysis.
Yes.
Jeremy Doku two games in a row anafunga bao zake. Very important goals for Man City.
Yes.
Unasemaje about this boy?
Kwanza huyo kijana. Huyo saa hii nimejaribu kutafuta defender mwenye anaweza shika Doku. Ai, nimekosa.
Hata Maguire hawezi.
Hawezi. Bana, huyu kijana anashikwa na madefender watano watano. Lakini venye anafunga hata wao wanaachwa kwa mshangao. Huyu jamaa amefunga aje? Ameponyoka aje? Yaani Doku akishika ball hivi ni enkara enkara Doku. Dude ndani. Na siku hizi hata bao zenye anafunga ni za Puskas sawa.
Erling Haaland.
Yes.
Bao yake safi. Assist zake pale.
Yes.
Utasemaje hapo?
Kwanza Haaland, huyu jamaa pia yeye anafaa achunguzwe. Achunguzwe hiyo kisogo yake, kwani inakuwa na macho nyuma. Wewe umeona hiyo bao amefunga aje? Hata hajaangalia posti iko wapi. Yeye tu amepiga ball. Kushtukia ball iko ndani. Ah, huyu jamaa chunguni kama ako na macho huko nyuma. Alafu tena nataka kuuliza, nani huyu alisema Haaland hajui kudribble? Tena nani huyu alisema Haaland hajui kupiga pass?
Ha?
Na nani huyu alisema
Na unaenda wapi ndugu yangu? Rudi hapa. Unaenda wapi?
Relax, nataka kuuliza nani huyo alisema Haaland hawezi peana assist? Umeona kwanza akidribble? Umeona akipiga pass? Umeona akipeana?
Bwana waulize, bwana waulize.
Mumeona? Bana, hii tuheshimiane by the way. Tuheshimiane na Haaland. Hii mambo ati Haaland hajui kuchenga, hajui kupiga pass, hajui kupiga assist. Bana, hiyo kitu ishe leo. Bana, tuheshimiane. Yes.
Title race, utatuambia nini about title race hii?
Anataka kuambia watu wa Arsenal. Bana, hiyo kitu ameweka kwa akili ati hii kikombe wanabeba. Bana, watoe mapema mapema. Juu hawa mafansi watakufa hawa. Hawa mafansi watakufa hawa tukibeba hii kikombe. Bana, hata ukiulizwa Man City imefunga hizo ukiulizwa bao tatu zimetoka wapi, unaweza sema zimetoka wapi? Yaani bao tatu zinatoka from nowhere. Unasikia tu Man City bao tatu. Bana, heshimu hii timu.
Ungetamani West Ham na Arsenal itokaje?
Kwanza bao imebaki moja, si ndio?
Yeah.
Kwani hiyo hata bao tunatafuta tena? Ah, sio West Ham ishatupia hiyo bao. Ah, West Ham ishatutafutia hiyo kitu. Ah, hiyo kitu hata hatutafuti. West Ham haiwezi shuka. Haiwezi. Na kama inashuka, lazima ishuke na mtu. West Ham haiwezi shuka. Aje sasa?
Utamoja mafans wa Man City?
Na mafans wa Man City mtulie. Kikombe iko safe. Na kikombe ikiwa safe inakuja ndani ya Manchester. Na ni Manchester City.
Mafans wa Man United wamekuwa kwa support, wa Chelsea wamekuwa kwa support.
Yes.
Tuwaambia jao mandugu zako.
Tunashukuru sana. Tukiwini hii kikombe, kwanza tutaenda kwa ndugu yangu, tu celebrate na wao, tuwaonyeshe venye kikombe iko. Tukimaliza huko tuende London, tuonyeshe mafans wa Chelsea pia wafurahie. Tuwaletee hii kikombe alafu turudi nayo.
Sawa.
Yes.
Tulu.
Hotter than the rest. Better than the rest. Hotter than the rest. Can't test.
Go inna the light, nice like the door. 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 Set up on your knee.